Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa channel ya Maalim Kaisi Online TV. Tuko hapa Kibada ndani ya Dar es Salaam katika maeneo ya Kigamboni. Tuko na akhi hapa. Akhi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Yusuf Salum.
Kutokea wapi Muhammad?
Natokea hapa Dar es Salaam lakini panaitwa Bunju. Bunju.
Bunju, okay, maeneo kule ya Bagamoyo. Ni madrasa gani ambayo umetokea Muhammad?
Madrasa ninatokea inaitwa Markaz Shafi, Markaz Shafi.
Ni Markaz Shafi, na huyu ndio mshindi wa mwanzo katika juzuu 30. Utuambie furaha ipi ulionayo au unaeleza nini kwa wale ambao wanakutizama hivi sasa?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu yote anayotokea yeye ndo mpangaji. Sasa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoanza kumshukuru yeye ambaye amepanga yote ya kutokea. Lakini pia nipende kuwashauri jamaa zangu au ndugu zangu ambao tunahifadhi pamoja. Qur'an inahitaji moyo, haihitaji kukata tamaa. Inahitaji moyo, haihitaji kukata tamaa. Kwa hiyo tuhamasike na Qur'ani. Leo tunapoteleza, kesho tupate nguvu ya kujiinua, lakini sio tunaenda kwa majambo kama haya tunaanguka, basi ndio tunaona ndo mwisho wetu. Tusikate tamaa, tuzidi kupambana kusoma Qur'an. Lakini pia kikubwa tusome Qur'an kwa ajili ya haya mashindano. Qur'an imewekwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya isaidie duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tusifanye majambo haya kwa lengo moja tu la mashindano peke yake. Kwa hiyo tushikamane na Qur'an, itatuokoa inshallah.
Mfuatiliaji wa channel yetu Maalim Kaisi Online TV ndio mshindi wa kwanza katika juzuu 30 katika musabaka huu uliofanyika hapa Kibada, lakini mengi ambayo ameweza kueleza, kubwa zaidi anasema inna Qur'anu hujjatul laka au alaika, kwamba ni hoja kwako utetezi au uangamivu kwako kutegemeana. Ndugu, je, ulitaraji kuwa wewe utakuwa ni mshindi wa kwanza leo?
Ni mipango ya Mungu tu. Mimi sikutaraji kwa sababu nakutana nao walikuwa watu maarufu na watu ambao wako vizuri, lakini Mungu sababu amekadiria, basi imekuwa. Alhamdulillah.
Inshallah, ndugu yangu ambaye ametoka na kitita cha shilingi 1,300,000, wallahi mimi nakutakia kheri na fanaka, Mwenyezi Mungu akufungulie sana na akufikishe salama katika mji wako wa Bunju. Mama, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako mama?
Nzuri kabisa, alhamdulillah.
Habari za mfungo wa Ramadhan?
Alhamdulillah, inaenda vizuri sana, alhamdulillah.
Mama, mashindano ndio haya ambayo yanaendelea zake kukamilika. Una neno lipi na nini umejifunza katika mashindano haya?
Naam, alhamdulillah. Nimejifunza mengi sana. Nimejifunza mengi sana kwa watoto waliosoma. Kwa kweli wamesoma vizuri sana. Hata sisi kina mama tuliokuwa madarasani tuendelee kusoma, tusikate tamaa. Mashindano haya yamenipa furaha, yamenitoa machozi kuona mtoto mdogo anasoma amehifadhi juzuu 30. Kwa heshima alaikum, hata kina mama mliokuwa majumbani msikate tamaa na wazazi wetu wasome kwa kweli. Kwa kweli nimefurahi sana.
We mama, bila shaka ni mama wa watoto.
Naam, mimi ni mama wa watoto. Hapana, mimi sina mtoto ila wanangu wote ni wakubwa, ila nimefika tu kuhudhuria tu. Ila ninasoma madrasa, kwa hiyo nimefurahi na mimi nimepata kitu kupitia hawa watoto.
We mama, umeshahifadhi juzu ngapi mpaka sasa?
Mimi saizi nina juzu, nipo surati Maida. Sijajua
Oh, Surat Al-Maida kutokea Alif Lam Mim kutokea Alhamdu.
kutokea Alhamdu.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akubarikie sana na
Na naomba Mwenyezi Mungu kabla sijafa niwe nishamaliza maasafu. Kwa hiyo kiu yangu naomba Allah anifanyie hivyo. Yaani kabla sijafa niwe nimeshamaliza masafu na nimehifadhi.
alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Na unaitwa mama nani kutoka wapi?
Naitwa Kidawa Mohamed au maarufu Mama Nuru, ni mwenyeji wa Songea ila kwa sasa nipo Kigamboni mtaa wa Mtongani na nasoma madrasa saizi Ibn Jafar. Niko madrasa Ibn Jafar.
Inshallah ni ukhti Kidawa au Mama Nuru kutoka maeneo ya Kigamboni katika madrasa Ibn Jafar, ndio huyo ambaye anasema mpaka hivi sasa yuko katika Suratul Maida, lakini naamini wazi na watoto wake kwa kiwa alionayo huyu mama, naamini amewasimamia na kuwafunza katika mazingira mazuri. Inshallah, endelea kufuatilia channel yetu ya Maalim Kaisi Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupokea kila kile ambacho kitachokuwa kinatumwa katika channel yetu. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shukran sana. Endelea kufuatilia channel yetu ya Maalim Kaisi Online TV.